بعد من نوى الصيام ثم أغمي عليه. Ndio hapo eh? Ndipo hapo. Man nawa siyama thumma ughmiya alayhi, mtu ambaye amenuia kufunga halafu akazimia kabla hajadiriki kufunga. Qala Ibn Hizam hafidhahullah, idha ughmiya alayhi jami'u an-nahar, ikiwa kama amezimia mchana mzima, muda wote ambao ni muda wa kutekeleza ibada ya saumu, min tuluu alfajiri ila ghurubi shams, huu muda wote akawa amezimia. Faqad dhahaba Ahmadu, amekwenda katika mtazamo wake al-Imam Ahmad والشافعي na al-Imam Shafi'i ila annahu la yasihu sawmuhu. Hawa maimamu wawili wanasema saumu yake si sahihi. Tayari alikwisha kunuia kuingia kwenye saumu, lakini katika muda wa utekelezaji wa ibada ya saumu akawa hayupo katika taklifu ya kisheria. Vipi mtu huyu utamhukumu kwamba yupo ndani ya saumu? Je, nia bila tendo inatosha? Tendo bila nia linatosha? Haitoshi nia bila tendo, kama ilivyokuwa haitoshi tendo bila ya nia. Abu Abdurrahman, nia tu bila tendo mutlaq haifai? Tegemea vipi?
Yule mwenye kuzuia ni
Mm.
ambayo amefanya kujihatarisha au amelipa, na yule mwenye kuzuia ni kwa jumla
Mm.
kisha ashindwa kufanya
Man hamma bihasanatin fa'amilaha falahu ashru amthaliha ila 100,000 dha'fin ila ad'afin kathira. Man hamma bisayyi'ah falam ya'malha katabaha Allahu hasanatan wahida. Yule mwenye kukusudia kufanya wema halafu kisha akatenda wema ule ataandikiwa mema 10 mpaka 700 na mpaka ziada na ziada. Na yule ambaye amekusudia uovu halafu hakutenda uovu ule anaandikiwa apata wema mmoja. Tayeb, mlango huu upo katika mlango wa kusema, je, nia yenyewe ni tendo? Kule kunuia kwenyewe nako ni tendo? Ukisema kunuia nako ni tendo, huyo anakuwa ametenda. Wazi eh? Ukisema nia nayo ni tendo, huyo atakuwa ametenda kwa kule kunuia. Wazi. Tayeb. Kwa ufupisho, katika mazingira ambayo yanahitaji nia na tendo, ni lazima ipatikane nia na tendo. Na kuna sehemu nyingine inatosha nia tu, unaweza ukalipwa malipo kamilifu kabisa. Wazi. Mtoto wa Kiyahudi ambaye alitamkisha shahada na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu akatangaziwa ameingia peponi. Sawa? Kwa kule kutamka shahada. Ameingia peponi vipi wakati pepo imewekwa rehani kwa matendo mema? Jazaan bima kuntum ta'malun. Haya ni malipo kwa yale mliyokuwa mnatenda. Naam.
ile shahada pia amalu qalbia.
Tumeelewana vizuri. Hapa sasa hivi hii shahada aliyotoa ni katika matendo. Kwa hiyo ile nia nzuri aliyokuwa nayo ambayo imedhaminiwa na shahada imefanyika ni tendo. Wazi ya ikhwan. Tayeb. Qala, anasema Ibn Hizam, wa huwa tarjihu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kauli hiyo imetiwa nguvu na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn Qudama, pia al-Imam Abdullah Ibn Ahmad Ibn Muhammad Ibn Qudama al-Maqdisi naye anasema mtazamo huo. Wasadalla Ibn Qudama, akawa ametoa al-Imam Ibn Qudama lihadha al-qawl, kwa mtazamo huu, biqauli an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla, Katika yale aliyopokea kutoka kwa Mola wake mtukufu. Hili ni tamko moja katika matamko mawili ambayo yanadhamini kile kinachosimuliwa baada ya hapo kuwa ni hadithi al-Qudsi. Sawa? Tamko la kwanza hilo, fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla lahu qala. Tamko la kwanza hilo. Tamko la pili, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Allah ta'ala. Ukikuta hadithi imeanza na matamko hayo, basi hadithi hiyo ni hadithi al-Qudsi. Wazi. Tayeb. Anasema yada'u ta'amahu, anaacha chakula chake, wa sharabahu, na anaacha kinywaji chake, wa shahwatahu, na anaacha matamanio yake, min ajli, kwa ajili yangu mimi. Hapa ndipo penye sheria ya kufunga, yani yule mtu ambaye katika mizani ya kisheria anahesabika kafunga, ambapo funga inayomstahiki yeye kulipwa iwe katika hali kama hiyo. Yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu lillahi. Huyu ndio ambaye kwa saumu hii anaenda kupata malipo yake, anakwenda kupata malipo ya saumu yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama yule ambaye ameacha tu chakula chake, akaacha kinywaji chake, hakuacha matamanio ya nafsi yake, huyu aende kupata malipo ya saumu. Na ndio hapa pakaja hadithu an-Nabawi alayhi salatu wassalam, fa inna lillahi semaje Mtume, fala hajata lillahi fima taraka ta'amahu wa sharabahu. Anasemaje? Falaisa lillahi haja, falaisa lillahi haja, Allah jalla wa ala hatakuwa na haja kwa kule kuacha kwake chakula chake na kinywaji chake. Naam. Man lam yada'a qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, ambaye hakuacha maneno ya upuuzi na kuyafanyia kazi maneno ya upuuzi, basi Allah na ujinga, Allah hana haja na kuacha kwake chakula na kuacha kwake kinywaji. Ina maana kwa tamko hili haya yote yamekusanywa katika shahawa. Sawa? Sababu shahawa, kuna shahawa jismia na kuna shahawa qalbia. Matamko haya yaliyotajwa katika hii hadithi ambayo tumenukuu hapa ni shahawa qalbia. Hakuacha shahawa ish qalbia, ile hawa nafsi yake, akawa kasengenya, akawa amekosea watu adabu, basi huyu mtu Allah hana haja kule kuacha kwake chakula na kinywaji. Abu Abdul Karim, unafahamu vizuri. Kwa saumu ambayo inataratabu juu yake malipo ni ile ambaye taraka taamahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli llah. Nakuuliza swali Abu Abdul Karim, taraka taamahu wa sharabahu wa shahawatahu lakinahu yujadilu an kurati alqadam, ameacha chakula, kinywaji, matamanio, lakini yupo kwenye mijadala ya mipira. Kaifa hadha?
Ina matatizo.
Naam, saumu ina matatizo, saumu ina matatizo.
Somo hili na matatizo.
Muda wote ulikuwa unacheza, unakuja darasani unalala. Ismail karini wake bwana mbaya sana. Tayeb,
Kuelewa mahalu shahid katika hii hadithi.
mahali shahidi inakuja. Inakuja. Qala, anasema Ibn Qudama, fa adafa tarka at-ta'ami wash-sharabi ilayhi, Allah akaegemeza ule uachaji wa mfungaji chakula chake na kinywaji chake na matamanio yake, akaegemeza kwake yeye Allah. Hiyo ndio mahali shahid. Akasema fa idha kana mughma alayhi, atakapokuwa amezimia, fala yudafu al-imsaku ila Allahi ilayhi, yani ila Allahi. Yule ambaye ameacha chakula chake Yule ambaye amezimia, kwenye kuzimia kule si hali wala hanywi. Je, kuacha kwake kula na kunywa hali ya kuwa amezimia, ameacha kwa ajili ya Allah? Hakuacha kwa ajili ya Allah. Istidlali ya Ibn Qudama kwenye hadithi hii kwa ajili hiyo. Inatakiwa mwenye kufunga ili aandikiwe thawabu za kufunga aache kula na kunywa na matamanio kwa ajili ya Allah. Huyu mtu hali ya kuwa amezimia hakuacha kula na kunywa kwa ajili ya Allah, vipi utamwambia amefunga? Umeelewa sasa? Bado
Nishaelewa, lakini unaona inafanana na yule majnuni kwamba akiwa naye hatokula pia haelewi kwamba kaacha kula kwa ajili ya Allah.
unaweza ukaunganisha na majinuni kwenye sura, lakini kwenye sura pili majinuni pia tumemtolea hukumu ikiwa amepata uendawazimu kutwa nzima ya mchana, hahesabiwi kuwa amefunga, anahesabiwa tu kalamu haifanyi kazi kwake, sio? Tayeb, anasema walianna niyata, na kwa sababu ya nia, ahadu rukunai saumi, ni moja kati ya nguzo mbili za saumu. Nia ni moja kati ya nguzo mbili za saumu. Saumu ili ikamilike panahitajika nguzo ngapi? Mbili, zipatikane zote. Ukipatisha moja nyingine haipo, bado saumu haijatimia. Na kwa sababu nia ni moja ya nguzo mbili za saumu, fala tajzi'u wahdaha, nia peke yake haitoshi. Kal imsaki wahdahu, kama mtu aliyejizuia tu hakuwa na nia ya kufunga, tutampa thawabu za kuwa amefunga mtu huyu? Hakula, hakunywa, kufanya matamanio yake, lakini hakukusudia kwamba mimi nafanya hivi kwa ajili ya saumu. Mwisho wa kumaliza siku yake tuambie kwamba huyu anafaa alipo malipo ya kufunga? Hapana, mpaka itangulie kwamba anafanya haya kwa ajili ya saumu. Malaika
Lakini mwanzo kanuia, mwanzo kanuia huyu thumma ughmiya alayhi.
naam, yupi? Naam, amenuia tu, alicho nacho ni kunuia tu, hana imsaki kwa ajili ya saumu, hajafanya imsaki mutlaqan, hakujizuia kula na kunywa. Alichokifanya yeye hayupo kwenye shughuli za hayupo kwenye shuur, bi maana hisia, hayupo kwenye hisia za kula na kunywa. Hakuacha kula kwa sababu yeye yupo ndani ya saumu. Kilichomkosesha kula na kunywa ni ile hali ya kwamba hayupo kwenye muktadha wa kula na kunywa, ndio maana hakula na kunywa. Malaika vizuri. Akasema wa amma alqada'u, ama kumhukumu bwana alipe saumu yake, falladhi alayhi aljumhur, mtazamo alionao jumhurul ulama, annahu yalzamuhu, kwamba yeye analazimika kulipa saumu ya siku ile. Wazi? Huo ni mtazamo wa kwanza jumhuri. Li'annahu ma zala mukallafan, kwa sababu kwa kule kuzimia bado yupo katika nitafi ya taklif, kaula jumhuri. Walianna al-ighma, na kwa sababu kuzimia maradhun, ni hukumu ya maradhi. Huyu mtu anahukumiwa kwamba afanyaje? Anaumwa, hahukumiwi kwamba ametoka kwenye nini? Sheria. Huu ni mtazamo wa jumhuri jamani, hatusemi ndio sahihi eh? Waqad qala ta'ala, na hali ya kuwa amesema Allah mtukufu, faman kana minkum maridha, yule ambaye ana hali ya ugonjwa miongoni mwenu, au ala safari, au ana hali ya kuwa ni msafiri, fa'iddatun min ayamin ukhra, huyu saumu yake ailipize katika siku nyingine. Sasa angalia wajibu wa jumhuri kumjalia huyu mtu ana wajibu wa kulipa saumu, sio kwa kule kuzimia kwenyewe, bali ni kumwambatanisha kwenye mwenye kuzimia pamoja na kuwa ni mgonjwa. Pakikosekana hukumu hii ya kumjalia ni mgonjwa, hatakuwa na kadhaa ya kulipa. Je, mtu aliyozimia ni mgonjwa? Naam.
Kuzimia inawezekana.
Kuzimia ni mgonjwa, kuzimia kwenyewe ni mgonjwa.
Naam. Kuzimia ni ugonjwa. Madokta hapo hapo jamani, madokta tusaidieni. Katika jumla maradhi mlionayo kule ni maradhi ya kuzimia?
Kuzimia ni sababu ya kuzimia.
Naam.
Lakini kuzimia ni ugonjwa tu, lakini mara nyingi kuna sababu.
Ikiwa kuna sababu, kwa hiyo itakuwa ugonjwa ni ile sababu ya kuzimia, sio kule kuzimia. Hata kuzimia kwenyewe. Madokta jamani wanasema kuzimia ni ugonjwa.
Sasa kuna nini? Kichaa pia ugonjwa.
Naam.
Ni ugonjwa kwa wao.
Kwa watu wa tiba ukichana ni ugonjwa. Lakini katika sheria imekuja dalili ya kumvua mtu majnun. Katika lafzi ya hadithi imekuja hivi, wa anil ma'tuhi hatta yufiqa, na kwa mtu ambaye ni ma'tuh. Na ma'tuh ni mtu kama taira vile. Yaani naweza kusema ma'tuh ni mtu ambaye ameondokewa na akili. Je, mtu aliyozimia akili yake bado inakuwepo? Angalia hadithi hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja vitu vitatu ambavyo vitu vitatu vyote muktadha wake ni kuondokewa na hisia. Ametaja jambo la kwanza, hanil majnuni hatta yufiqa, mwenda wazimu mpaka atakapozinduka kutoka kwenye uenda wazimu. Akataja mtu wa pili, wa ani sabiyi hatta yudrika, na mtoto mdogo mpaka apate idrak. Na maana idrak ni kuwa na hisia kamilifu. Akamtaja mtu wa tatu, wa ani naim hatta yastayqidh, na mtu aliyolala mpaka atakapoamka. Hawa wote watatu kalamu haifanyi kazi kwa sababu zile shughuli za kibinadamu zinaondoka kwa watu hawa watatu. Tayeb, mtu ambaye amepatwa na amezimia, kumweka katika watu ambao wameondokwa na akili timamu na kumweka katika watu ambao wanaumwa, kupi ni karibu zaidi? Kwanza anakuwa tu hana akili timamu, kwa sababu ukisema huyu ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa, hivi tiba yake ni nini? Kuzinduka. Sasa kuzinduka ndio ugonjwa gani? Naam,
Sasa ukisema mgonjwa hapa, mgonjwa alikusudiwa hapa, kwa mfano mtu anaumwa tumbo, vidonda vya tumbo. Huyu mtu kama kufunga, mfano huyu hapa, mfano anaumwa vidonda vya tumbo, mgonjwa ambao alikusudiwa hapa, magonjwa labda ambayo yanamfanya mtu kwa kipindi kile asiweze kabisa kufunga, sawa nani?
sisi tunamzungumzia hapa masala yetu ni masala mtu aliyozimia.
Ndio nasema hivi.
Naam,
Sasa huwezi kulinganisha mgonjwa alitajwa katika aya na mtu aliyezimia. Sababu mgonjwa alikusudiwa hapa ni yule ambaye ana akili timamu lakini hawezi kufunga kutokana na magonjwa.
ugonjwa ndio kikwazo cha kule kufunga kwake.
Naam.
Naam, unaweza akasema kwamba hata huyu mwenye kuzimia pia hii ni hali ya ugonjwa ambayo wanaweza akasema hivi, lakini kauli iliyokuwa wazi zaidi, mtu ambaye amezimiwa aliyozimia hahukumiwi kuwa ni mgonjwa. Huyu mtu kumhukumu haukumuunganisha na watu ambao wanakuwa wametokwa na akili ni karibu zaidi kuliko kumhukumu na watu ambao wagonjwa. Tuelewana vizuri? Tayeb. Hapa ingekuwa mimi na wewe ni Sheikh Al-Albani, tungesema ijmaa hii tunaivunja. Sawa? Lakini bahati mbaya mimi na wewe hata tukipiga kelele hatusikiki. Lakini kwa mtu yeye mwenyewe anaweza akafanya kazi mtazamo huu aliouona. Asiwe tu yeye anausemea umma wa Kiislamu. Muda kwa sio mstahiki wa kusema. Tumeelewana vizuri? Kwa hapo unakuja kuona kwa uwazi hapa jumhur wamekwenda kombo kumwambatanisha mughma alayhi na nani? Marid. Wamekwenda kombo. Umeeleka vizuri? Naam. Akasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa huwa tarjihu ash-Shaykh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Kauli hiyo imetiwa nguvu na mwanazuoni Ibn Uthaymeen, Allah mrehemu. Faqad qala Ibn Qudama, amesema al-Imam Ibn Qudama, bighairi khilafin alimnahu. Mtazamo huu ni mtazamo ambao wamewafikiana wanazuoni, ambapo hakuna khilafu yoyote tunayoijua. Angeishia Ibn Qudama kusema hakuna khilafu mutlaka, maneno yake yangekuwa ni dhima juu yake. Lakini alipojitahidi akasema hakuna khilafu ambayo tunaijua, hili neno tunaijua yanamuondoa kwenye dhima, kwa maana kwamba hakuna khilafu iliyofikia yeye anayejua. Hapingi kwamba hakuna khilafu moja kwa moja.
Yakawa maneno hayo yamemhifadhi kwa sababu usahihi kama anavyosema Ibn Hizam, lakini sahih, mtazamo uliokuwa sahihi, wujudu alkhilafi kama fi al-insafi. Sawa, ni kweli masala na khilafu kama ilivyokuja katika kitabu al-Insaf ambacho nakumbuka cha al-Imam Ibn Muflih. Wazi eh? Tayeb. Anasema wanzur al-Muhalla, na angalia masala haya katika kitabu Muhalla, ametaja khilafu pamoja na hiyo rejea iliyotajwa hiyo khilafu. Wa amma idha afaqa ba'd an-nahari. Tumaliza jamani masala mwanzo. Sawa? Kwa tunasema mtu huyu hatakuwa na qadha, kauli raji hatakuwa na qadha. Kwa nini hatakuwa na qadha? Kwa sababu haikuja dalili ya kumtaja mtu aliyozimia anakuwa na qadha. Ama hoja jumhur kwa kumhukumu mtu huyu anakuwa na qadha kwa sababu ya kufanya kiasi kwa mtu ambaye ni maridh, hii ni kiasi na alfariq. Malaka vizuri. Naam.
Kuhusu nia yake analipa
Nia tumesema wahda la takfi. Ni lazim iambatane na nini? Kitendo. Kwa hiyo huyu mtu tunasemaje? Je, anapata thawabu za kufunga? Naam.
Kusudia mfano labda kwa kwenda labda kusali, labda kuswali, kusudia kuswali swala fulani.
Mimi labda nasema hivi,
Sasa dharura
mimi nasema hivi, man hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Hatapata lipo moja kwa ile nia yake kwa sababu ya kutenda, kwa sababu amepata na dharura ya sheria kwa mujibu wa hadithi. Wazi? Kama kumhukumu kwamba huyu mtu yupo katika hukumu ya waliofunga, hana shuya baidi. Baidi. Kama tutakuwa tumeelewa na hilo, tuendelee. Naam,
Mlango wa nia, kuna wale ambao waliweka azma kwenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jihad. Ni Mtume akusema kama wao kufanya yao watalipa moja, wana wao watapata malipo mfano wao waliopigana jihad.
hadithi inasemaje? Hadithi inasemaje? Kama kwangu inaingia na inatoka. Nasemaje? Ma qata'tu wadiyan illa sharakukum fil ajri. Hadithi imekuja hivi. Ma qata'tum wadiyan illa wa hum ma'akum sharakukum fil ajri lakinnahum habasahum al-udhr. Imekuja tamko kama ina hadithi. Hamtakata jambo lolote ila wao wapo pamoja nanyi kwa sababu walikuwa wanakusudia kuja, lakini kilichowazuilia ni ule udhuru wa kuweza kuja. Wallahu aalam. Hadithi ipo wazi katika kushiriki katika malipo ya jihad. Wallahu aalam. Kama unaweza kufanya kiasi na kwenye saumu, Allah anajua. Tayeb. Anasema wa amma idha faqa ba'd an-nahar, ama atakapokuwa anaamka baadhi ya mchana, kapatwa na kuzimia akawa ameamka baadhi ya sehemu ya mchana, falladhi alayhi alhanabila, mtazamo alionao watu wa madhehebu ya Kihambali, wa huwa ahadu qawlai Shafi'i, na ni moja kauli mbili za Imamu Shafi'i. Na tulieleza mitazamo ile ya Kishafii, sababu yake, chimbuko lake. Naam, kauli qadim na kauli aljadid, anna sawmahu yujzi'uhu. Imam Ahmad pamoja na kauli ya pili ya Imamu Shafi'i wanasema kwamba saumu yake inamtosheleza kwa kule kufunga baadhi ya sehemu ya mchana, kwa kule kufunga baadhi ya sehemu ya mchana. Anna sawmahu yujzi'uhu huwa tarjihu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ndio tarjihi ya al-Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Sharhi ya Umdatul Ahkam, haithu qala ba'da an dhakara al-hadith al-mutaqaddim, anasema Ibn Hizam kiasi ambacho amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah baada ya kutaja ile hadithi iliyotangulia, akasema wal-imsaku la yakunu, Huku kujizuia hakupatikani illa ma'a hudhuri al-aqli, isipokuwa pamoja na kuhudhurikiwa kwa akili. Mwenye kujizuia anatakiwa iwe ili imsaki yake ya kula na kunywa iwe imeambatana na kuwepo kwa akili. Walam nashtaritu wujud al-imsaki fi jami'i an-nahari, wala sio sharti ipatikane kule kujizuia mchana mzima katika muda ambao panahukumiwa kuwa awe amefunga. Bal iktafaina biwujudihi fi ba'dihi, bali tumetosheka na kule kupatikana kwake kuwa amejizuia katika baadhi ya muda wa kisheria wa kufunga. Li'annahu dakhala fi umumi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu huyu anaingizwa au anaingia katika ujumla wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yada'u ta'amahu, anakuwa ameacha chakula chake, wa shahwatahu, na matamanio yake, min ajili, kwa ajili yangu mimi Allah tabaraka. Sisi tumeelewana vizuri? Nasemaje kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Min babihi au ameenda spidi kama jumhur? Abu Abdurrahman wasemaje? Kumwambatanisha kwa kule kufunga kwake katika baadhi ya muda na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yada'u ta'amahu wa sharabahu min ajli, min babihi au ifrat wa tafrid. Kwa nini useme min babihi? Kwani wakati ule amerudi kwenye nia, ameacha chakula kwa ajili ya nani? Ameacha kinywaji kwa ajili ya nani? Kaacha matamanio yake kwa ajili ya nani? Haina. Yupo katika mlango huo. Utata unakuja, mbona baadhi ya wakati? Naam, imethibiti kufunga baadhi ya wakati kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amri yake katika saumu ya Ashura. Kwa hiyo hapa Sheikh al-Islam yupo sahihi kabisa. Pande zote mbili alizowafanyia istidlal zipo sawa sawa. Kuacha chakula, kinywaji na matamanio kwa ajili ya Allah yupo sawa sawa. Hakuacha ila kwa ajili ya Allah. Huyu mtu alizimia. Ama ukisema mbona amefunga wakati baadhi ya wakati, naam, kufunga baadhi ya wakati kumethibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dosari iko wapi? Hivi kuna mtu ambaye ana dalili ya kusema kwamba ni lazima mwenye kufunga hafunge kuanzia alfajiri mpaka kuzama kwa jua? Unaweza ukasema kwa itilaki ya Qur'ani na Sunna, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-layli thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Lakini hii naam, hii ni nini? Ham wujida ma yukhassisuhu, kimepatikana kilichofanya takhsisi ya hii katika sunna. Man asbaha minkum sa'iman falyutimma sawmahu, sawa? Au man asbaha minkum akala falyumsik fa inna al-yawma ashura. Hadithi hii inafanya takhsis ule umumu uliopo kwenye Qur'an. Tuelewana vizuri. Inaweza kaja hoja nyingine ukasema hivi, hapana, huyu ni yule ambaye alikuwa na dharura ya kwamba hawezi tena kurudi wapi usiku ili atimize somo yake. Je, dharura hii hauwezi ukampa mtu ambaye amezimia? Halikusudia azimie ili asifunge tena, bali mtu aliyozimia yupo wapi kabisa kwenye somo kuliko huyu mtu ambaye ameamka akala hapo akaambia somo yako ni sahihi. Sababu aliyozimia hata kula kwenye kula. Sisi tunaelewana vizuri. Aliyozimia hata kula hajaonja kitu. Kwenye somo ya Ashura huyu ameambiwa jizuie pamoja na kuwa tayari alikwisha kula. Na ukisema hoja kwamba hawezi tena kurudi usiku kujadidisha nini, hata huyu pia hawezi tena kurudi. Sisi tunaelewana vizuri. Naam.
Mimi hapa kuhusiana na huyo mtu aliyezimia, mfano mtu aliyelala, utatolea hoja kwamba muda fulani kwamba kutokea ni kama amefunga, yaani kama nilivyosema kwamba yule aliyezimia kwamba kuna muda wanadai kwamba kuna muda ambao hajafunga, ndio wanaosema wao.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kwa kigezo kipi? Kwa sababu mtu huyu aliyezimia ni sana mtu ambaye amelala hapa hajitambui vizuri.
Sheria ilikuwa ifanye kazi.
Sheria ilikuwa ifanye kazi kwake. Kwa khitabu ya saumu kwake ilikuwa ipo. Mkimlazimisha kwamba wewe umefunga, anafunga kwa sheria ipi? Kwa sababu mtu aliyozimia amerukwa na akili, na mtu aliyerukwa na akili hukumu yake nini? Haihesabiwi. Kwa bado Sheikhul Islam yupo sahihi katika mtazamo huu. Wallahu a'lam. Twendeni mbele. Wa dhahaba Shafi'i, akawa amekwenda katika madhehebu yake al-Imam Shafi'i fi ahadi qawlihi, katika moja ya mitazamo yake, ila anna al-ifaqa, kwamba kule kuzinduka kutoka kwenye kuzimia, tu'tabaru, kutazingatiwa, idha kanat fi awwali nahari, atakapokuwa amezinduka mwanzoni mwa mchana. Kauli hii inazidi kutia nguvu mtazamo wa kumwambia huyu mtu awe amefunga. Kwa nini? Kwa sababu ukisema tutazingatia kule kuzinduka kwake mwanzoni mwa mchana, hakuna dalili ya tafrika baina mwanzoni na mwishoni. Muda wa kuwa unazingatia mwanzoni mwa mchana, tutahukumu kwa kauli yako ya kuzingatia mwanzoni mwa mchana, pia mwishoni mwa mchana kauli yako ina hukumu huyu mtu awe amefunga. Kwa nini? Kwa sababu hakuna dalili ya kusema hapa mwanzoni na pale wapi mwishoni. Ukikubali mwanzoni, unalazimika kukubali na mwishoni, kwa sababu hauna dalili ya kusemea tata tutakubali wakati wa asubuhi tu, wakati wa jioni hatutakubali. Kwa nini? Dalili kwa wapi? Mmeelewa hapo? Ya Aba al-Albani, upo? Mafahamu vizuri? Naenda mbele. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, warajih, na kauli yenye nguvu, ma taqaddama qablu, ni ile iliyotangulia hapo kabla ya nani? Ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sawa eh? Ndio kauli ya mwisho ambayo imetangulia hapo kabla. Thumma qala man ughmiya alayhi fi athna'i an-nahari wastamarra ayaman, ameingia kwenye saumu akawa katikati ya saumu, sehemu ya saumu, ndani ya saumu akazimia. Kule kuzimia kukawa kumeambatana na yeye masiku mengi. Akasema Ibn Hizam, amma al-yawm alladhi ughmiya alayhi, ama siku ambayo ughmiya alayhi fihi, ndani ya siku ile amezimia, fayujzi'uhu, inamtosha kuhukumiwa amefunga, kama taqaddama qariban, kama ilivyotangulia hapo punde. Wakadha al-yawm alladhi istayqadha fihi, hata siku ile pia amezinduka kutoka kwenye kuzimia. Ala qawli man yaqulu innahu yakfi li jami'i ash-shahri niyyatun wahida, kwa wale wanaosema kwamba inatosha mwezi mzima nia moja, muda ule ambaye amezinduka halafu akawa amejizuia, hakula wala hakunywa wala kufanya mambo yanayofunguza saumu, huyu kule kuzinduka kwake kunamtosha kuwa ndani ya saumu, kwa wale wanaosema kwamba nia ni moja kuanzia mwanzoni mwa saumu mpaka mwishoni mwa saumu. Sawa jamani. Ama al-ayamu allati bainaha, ama yale masiku ambayo yapo katikati, ambayo ni masiku haya yalikuwa katika kuzimia, sawa. Fala yujzi'uhu saumuha, hata hesabiwa kwamba amefunga, li'annahu ughmiya alayhi, kwa sababu yeye anakuwa amezimia, fi jamii nahariha, katika mchana wote wa masiku yale anakuwa katika hukumu ya kuzimia. Na hili neno sio tatizo, tatizo lipo hapa. Je, alipize saumu? Naam.
Sasa mimi ninachoona sasa, mimi naona mtu huyu Mughma majnun yao kusema kwamba wajibu wa saumu unakuwa kama haupo, kwa sababu kwa na hadithi
Naam. Naam.
yake itakuwa kama yule mtu ambaye atasilimu, labda tuseme amesilimu yeye 10 la mwisho, yeye atatakiwa alipe 20 baada ya kuwa amesilimu, yeye alipe na 20 baada ya saumu.
La, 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 atafunga hizi ambazo amezidiriki.
Basi hata huyu pia, kwa sababu hukumu yani ile kwa sababu ile siku 20 zilizopita, yeye hukumu haikuwa kuhesabika kama ni
Naam. Yaani yeye sio mukallafu shar'an. Mkimwambia alipe, mnamwambia analipa deni ambalo hajalikopa. Sio tunaona vizuri? Sheria ifanye kazi kwake. Sawa? Kwa hiyo wote ambao watamlazimisha huyu mtu alipe, ifahamike katika ibada ya saumu, huku kulipa katika ibada ya saumu kuna sababu ya kisheria. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Mtu yeyote ambaye mtamwambia alipe kinyume na hawa, mtakuwa mmefanya kiasi kwa hawa. Sawa? Je, mtu huyu utafanyia kiasi kwa huyu ambaye atakuwa amelala kwa vigezo gani, kwa uwiano gani baina ya kuzimia na baina ya mtu ambaye ameumwa? Vinginevyo useme tu kwamba mtu ambaye amezimia naye ni mgonjwa. Na je, mtu aliyozimia kauli sahihi ni mgonjwa? Si mgonjwa. Sio mgonjwa mtu aliyozimia bwana. Simeeleka vizuri. Kwa sababu ugonjwa ambao ndani yake unajuzisha kutokufunga ni ule ugonjwa ambao ile saumu yenyewe haiwezekani kufunga. Sawa? Na mtu huyu hashindwi kufunga, hajashindwa kufunga, hayupo katika hisia kwamba anabidi afunge. Sisi tunaona vizuri? Tayari.
Kwa hiyo sababu inatosha kusema kwamba maradhi yote ambaye yanamuondoa mtu akili yanamuondolea hukumu
Yaani akiwa kama amepatwa na maradhi ambayo akili yake imeondoka, yaani yale maradhi yenyewe ni kuondoka kwa akili, huyo mtu haandikiwi nini. Lakini kuna mtu anaweza akawa amelala kwa yale maradhi na maradhi akawa magumu kwake, chimbuko la mwanzo ni maradhi, maradhi akawa ameshtaji kwake mpaka akili ikamuondoka, huyo analipa kama. Sisi tunaona vizuri, sababu asili ni nini? Maradhi, sio kuondoka na akili. Naam,
Mimi namuuliza, unajua haya maradhi yanayokusudiwa hapa, tuchukulie mfano anaumwa kiasi cha kwamba hawezi kufunga, kwa sababu kufunga kule pia kutamletea nini? Kwa mfano mtu wa safari, safari ni mtu anajitambua, ana nguvu, ana nini, lakini kwa nini Allah amesema alipe siku mbili?
maradhi.
Kwa sababu ile hali safari. Safari yenyewe ukisema mtu mfano kama kutembea kwa mguu, unaenda labda Morogoro kwa mguu, hapo umefunga sawa sawa na ile ambapo Allah alikuwa ameamrisha mwanzo masahaba wafunge, yaani wale nusu saa baada ya Isha.
Naam,
Unaona ikatokea kama yule anazimia, sahaba alizimia, kwa Allah akamzidishia hii kwa wepesi.
naam, naam.
Kwa hata swala la maradhi linazungumziwa hapa ni yale maradhi ambayo mtu hawezi kufunga. Akifunga ni ndio ugonjwa utazidi, ikawa ni hali ambayo kama hivyo tunavyoona.
Yaani hilo unaosema ndio uwadhihi wa masala. Saumu nani maradhi ambayo itakuwa ni kigezo cha mtu kuto kufunga ni yale maradhi ambayo huko kufunga kwenyewe hakuwezekani kwenye yale maradhi. Narudia tena, maradhi ambayo anahukumiwa mtu kwamba hatakiwi kufunga kwa maradhi yale au ana ruksa kuto kufunga ni yale maradhi ambayo huku kufunga kwenyewe hakuwezekani kwa yale maradhi. Sisi tumeelewana vizuri? Imma yatakuwa akifunga itamcheleweshia kupona maradhi yake, au akifunga itamzidishia maradhi yake. Tuelewana vizuri? Akifunga atachelewa kupona maradhi yake, au akifunga itamzidishia maradhi yake. Katika mazingira kama haya, hapa ndio pana ruksa maradhi ya mtu. Sawa? Sasa je, mtu ambaye mwili wake wote uko sawa sawa, hakuna tatizo lolote, lakini tu akili yake haifanyi kazi, tunasema huyu ni mgonjwa? Naam, ugonjwa wa akili. Kama ni ugonjwa, ni ugonjwa wa akili. Je, ugonjwa wa akili ndani yake una taratibu kuto kufunga? Ni kikwazo cha mtu asifunge?
Sharti kuondoka.
Inaondoka kwa asili ya kufunga kwenyewe, sio hali ya ugonjwa, kwa sababu sheria imetambua mtu ambaye akili yake haiko sawasawa, kalamu inaondoka. Sisi tunaona vizuri hapa. Kilichobaki bwana Kabichi ni ule wanazuoni tu, lakini kauli yetu iko sahihi kabisa. Tungekuwa tuna wanazuoni tungefaa kabisa kuandika msala. Tunaona vizuri eh? Tayeb. Naumu saim, kulala kwa mtu ambaye amefunga. Anasema an-naumu la yu'athir fi sawmi, kulala hakumwathiri mtu aliyofunga. Sawaun wajada fi wujida sio wajada, sawaun wujida fi ba'dhi an-nahari, sawa sawa ile hali ya kufunga imepatikana katika baadhi ya muda wa mchana, au fi jamiihi, au ile hali ya kufunga au hali ile ya kulala imepatikana katika mchana mzima. Wadhalika anna an-nauma, na tumesema hivyo kwa sababu asili ya usingizi hadha ni jambo la kawaida linaruhusiwa, aliyefunga asiyefunga, ni jambo la kibinadamu, ni jambo la kimaumbile.
Kwa muda wote mtu ambapo anasikia usingizi analala, sio? Muda wote mtu ambaye anasikia usingizi analala. Sawa baba? Haya. Sababu hata Dr. Yakubu hapa yupo darasani lakini ni ada, haina tatizo. Wazi eh? Naam. Akasema wala yuzilu al-ihsasa bilkulliya, kulala hakuondoi hisia zote. Wa mata nubiha intabaha, na wakati wote atakapozinduliwa aliyelala anazinduka. Naam, mtu amezimia, ukimtikisa namna hii anazinduka. Sawa. Sasa hapa ndio penye farqu baina an-naumi wal-ighma. Sawa? Naam. Sasa kama hukumu ni hii, basi hata aliyezimia tunaweza tukamhukumu kuwa amefunga. Tofauti iliyoko baina aliyozimia na baina aliyolala. Mtu aliyolala bado hisia zake zipo, kiasi ukimzindua anarudi. Kwa hiyo huyu tunamhesabu kuwa amefunga. Sawa? Ama aliyozimia hatutamhesabu amefunga, kwa sababu kule kuzimia kwake kutaondoka kwa kule kuzinduka kwake yeye mwenyewe. Umeeleweka vizuri? Abu Nur, alfarqu baina an-naim wal-mughma alayhi. Tunasema kwamba naim saim, al-mughma alayhi ghairu saim. Limadha? لأن المغمى عليه له لا أحساس له إلا بعد انتهاء الإغماء. أما النائم له أحساس من حيث أنه إذا نبه انتبه. Tunaona vizuri, yule mtu ambaye amelala na mtu ambaye amezimia, tofauti yao kwamba mtu ambaye amelala yeye hana hisia. Afwan, mtu ambaye amezimia yeye hana hisia, aliyolala yupo na hisia, kiasi ambacho huyu ambaye amezimia huyu hata umwamshe amke mpaka pale kuzimia kuondoke. Ama mtu aliyolala ukimzindua anazinduka. Sio mpaka hapo tumelala vizuri? Tofauti kati aliyolala pamoja na mtu alio. Kwa hiyo tunasema aliyolala yupo amefunga, aliyozimia hajafunga kwa sababu hiyo. Naam.
Mimi nataka niulize kidogo, kuna siku nyingi sijapata hii kesi za mtu kuzimia. Kumbuka kitu fulani niliona anapetewa, hapo akashtuka, anauliza ametokea, hajui chochote.
Naam.
Tokea sasa kama hii inakuwaje? Yaani mimi haitambui, hajui chochote kilichotokea.
Hata dumu na hali hiyo. Hata dumu na hali hiyo.
Sasa baadaye ataanza kukumbuka.
Atarudi kwenye hisia. Sawa? Vile arudi kwenye hisia sasa taklifu inachukua nafasi yake. Sababu hata taklifu hapa katika hali ya maruerue haya, taklifu bado haifanyi kazi. Sababu bado hisia zipo. Twende mbele. Qala Sheikh al-Islam, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi sharh al-Umda, hadha huwa al-mansus, mtazamo huu ndio wenye dalili, al-mashhur, ambao ni mashhur fi al-madhhab, katika madhhabu ya Kihambali, katika madhhabu ya Kihambali. Tuelewana eh? Naam. Thumma qala sar'u as-sa'im, kudondoka kwa mtu ambaye amefunga kwa hali yoyote wayo ya kusababisha kudondoka eh? Tuelewana eh? Unaweza ukatumia lugha fulani, kifafa cha mtu ambaye amefunga. Sawa? Umeeleweka vizuri? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi sharh al-Umda fi kitab as-siyam, fa amma as-sar'u, ama kudondoka, wa huwa al-khanaqu, ambako ni kuzimia, alladhi ya'rudu waqtan thumma yazul, ambako kunatokea wakati kisha kunaondoka, kifafa. Sawa eh? Fayambaghi an yulhaqa bil ighma'i, inapasa hali hii iambatanishwe katika hukumu pamoja na kuzimia, walghashi ambayo ina maana moja kuzimia, wa li'annahu yuzilu al-ihsasa min as-sam'i, kwa sababu hali hii inaondoa hisia kama vile kusikia, walbasari na kuona, washam na kunusa, wadhauq na hisia za kuramba, pata hisia za ulimi. Fayughatti, basi hapa huyu mtu anakuwa amefunikwa kabisa na akili, Fayazulu alaqlu tab'an lidhalik, hapo inakuwa akili yake inaondoka kwa kufata hali hiyo. Bikhilafi aljununi, tofauti na mwenda wazimu, fa innahu yuzilu alaqla khassa, mwenda wazimu unaondoa akili peke yake. Fayalhaquhu bahaim, mtu ambaye ana mwenda wazimu anaambatanishwa na nani? Anaambatanishwa na wanyama. Kalamu inakuwa ifanyi kazi moja kwa moja. Tumeelewana vizuri ikhwa? Tukomea hapa inshallah. Allah kijalia tutakuja kuanza darasa lijalo ili kumalizia mlango huu wa nia. Utakuja mlango wa masala ya sahur. Lakini hapa hapo pana tambihi nje na darasa la saumu. Alikuja al-akh Abu Muhammad, sio Abu Muhammad ya ismuk Uthman, al-akh Abu Muhammad Uthman. Sasa tuna Abu Muhammad wengine hapa, na kama Waislamu wanakunia maarufu, basi kunia maarufu hata kwa wanazuoni na watu wa kawaida. Abu Muhammad ni maarufu sana, tunaona Abu Muhammad Uthman. Yeye ameuliza kuhusiana na swala la kuelekea kibla. Kuna watu wana khilafu. Hebu uliza swali lako liwe sehemu ya kuanzia.
Ni msikiti umeonekana kwamba mwelekeo wake umekosewa. Kwa hiyo akageuka imamu tu akaelekea kibla sahihi, maamuma akaelekea kule kule kwa mwanzo, kiasi kwamba maamuma na imamu wako katika engo,
Wamekaa tenge hivi kidogo.
maamuma hivi, imamu hivi. Imamu anasema akishaelekea yeye tu maamuma wako sahihi, watakuwa beba. Kwa tatizo liko hapo.
Tayeb. Chanzo cha gogoro hili ni kauli ya kusema kwamba msikiti umeepuka kibla. Ndio chanzo kilichoanzia hapo. Tunaona vizuri? Naam. Tunapozungumzia masuala ya kibla, tunakusudia qibla al-ain au al-jiha. Tunapozungumzia masala qibla, sawa? Allah tabaraka wa taala anasema fawallu wujuhakum shatrahu, elekezeni nyuso zenu upande huo. Sawa? Tunapozungumzia qibla tunakusudia jiha au ain. Kauli sahihi ni tafsiri. Wale waliopo wanaona ainul Kaaba, wao kwao ni wajibu kuangalia ainul Kaaba, na wale wasiona ainul Kaaba wao wanapata kuangalia jihatul Kaaba, upande uliopo al-Kaaba. Tukizungumzia upande, ina maana hapa tulipo upande uliopo al-Kaaba ni wapi? Kaskazini yetu, sio? Kaskazini yetu eh? Sahihi. Je, kaskazini hii tunapozungumzia kaskazini, kwa maana kwamba kuna kijincha hivi kikigusa kitapu hapo ndio kaskazini, au eneo hili ndio upande wa kaskazini? Tunaelewana vizuri? Sahihi. Kwa hali kama hii, leo hii tunasema kwamba msikiti umepinda kidogo al-Kaaba kwa kigezo cha upande, kwa kigezo cha dhati ya Kaaba. Upande utatuthibitishia vipi kwamba msikiti umepinda al-Kaaba kwa sababu ya upande? Ukasema huu msikiti hapo ulipo umeachana na Kaaba kwa upande. Je, ina maana msikiti wako Kaaba ipo kaskazini, msikiti wako upo kusini?
Lakini mashariki labda au kitu magharibi.
Kaaba ipo kaskazini, msikiti wako upo kaskazini magharibi, kaskazini mashariki mfano, lakini upande ule ule wa Kaaba, sio? Sikilizeni maneno ya Imamu Malik ambaye amenukuliwa na al-Imamu Ibn Abd al-Barri katika kitabu chake Tamhid. Anasema in harafa, ikiwa kama amepondoka, inhirafan yasira, kupondoka kidogo, fala i'adata alayhi bil ijma, hakuna kurejea swala yake kwa makubaliano ya wanazuoni. Sawa? Akasema pia al-Imamu Malik, fala ara alayhi al-i'ada, mimi sioni kwa kile arejeshe swala yake. Wa in harafa inhirafan shadida, akiwa kama amepondoka kupondoka kukubwa kiasi kwamba ameacha kabisa, fa ara alayhi al-i'ada, mimi ninaona kwa kile arejeshe swala yake, makana fil waqti, muda wa kuwa wakati bado hujatoka. Sawa? Akasema al-Imam Shafi'i, Kama alivyonukuliwa na Imamu Ibn Abdul Barri katika kitabu hicho hicho Tamhid, wa in raa annahu inharafa, mwenye kuswali akijiona kwamba yeye yupo kidogo tenge, amepinda kidogo, lam yalgha shay'an min salatihi, hatakiwi avuruge chochote kwenye swala yake, lianna al-inhirafa laysa fihi yakinu khata'a. Sikiza maneno yake kwa mazuri. Kule kupondoka kidogo hakuna uyakini kwamba yeye amekikosa kibla moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu kibla ipo mbali na yeye. Ana yakini gani kusema hapa alipo hivi alivyoelekea ndio moja kwa moja Al-Kaaba? Ana yakini gani? Sisi tunaangalia upande uliopo Al-Kaaba. Hata wewe ambao unaangalia hivi hauna yakini 100 kwa 100 naenda mpaka nagonga Kaaba na masafa toka Maka mpaka Tanzania. Mwisho wote ni kwamba ukileta mlango huu kwenye jamii ya Kiislamu utahisi kwamba unaleta kushughulisha watu bila akili. Tutakuuliza wewe unaosema kwamba msikiti huu umepondoka kidogo ya Kaaba, umetumia kigezo gani mpaka kuona hapa kidogo pamepinda? Na jua linasemaje?
Inaandikwa mkono wa kulia mbele yako ni kibla katika kuchomoza kwake.
Anasema al-Imam Ibn Qutayba, anasema al-Imam Ibn Qutayba, fa amma al-hadiru al-muqim, ama yule yupo ndani ya mji wake, wa man tuma'annat bihi ad-daru, na yule ambaye ametulizana kwake yeye hii nyumba al-Kaaba, fa alayhi an yatawakha al-Kaaba bi'ainiha, yeye ni wajibu kuilenga Kaaba kwa dhati yake yenyewe, wayajaluha tijaha wajhihi, na ielekee Kaaba kwa uso wake. Wakaanna ibn Umara, na kana kwamba Abdullah ibn Umar qala, amesema hadha li ahli al-mashriqi wa ahli al-iraqi wa ahli al-hijazi, baina al-mashriq wal-maghrib qibla. Hadithi hii ni kwa watu wa upande wa mashariki ambao ni maeneo ya Iraqi, sawa. Wa ahli al-Iraqi, kaja tafsiri hiyo ya watu wa mashariki ni wapi? Wa ahli al-Hijazi, na watu wa Makka na Madina, sawa. Wa kullu man kana ala hadha samti, na kwa wale waliopo katika uwanda ule, katika upande wao wao, sawa. Wa man kana waraa al-Kaaba, na kwa mtu aliyopo nyuma al-Kaaba, sawa. Aina hawa ndio wamekusudiwa hadithi ya baina al-mashriq wal magharibi qibla. Ama kinyume na hao hadithi hiyo haifanyiki, na kwa kujalia hadithi hiyo ni marfu, sababu kuna nizaa ya ahlul ilmi kuhusiana na hadithi hii. Anasema Abu Aziz hafidhahullah, amma hadithu Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma baina al-mashriq wal-maghrib qibla wa qad dha'afahu jam'un min ahli al-ilm. Hadithi hii imedhoofishwa na kundi la wanawazuoni, sawa. Anasema Abu Aziz, rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghayruhuma fahuwa munkarun, hadithi ni munkar, sawa. Anasema Imam Ibn Qutayba, walladhi indi, jambo ambalo nipo nalo mimi, annahu arada ma baina al-mashriq wal-maghribi qiblata al-musafiri, kwamba kutumia kigezo baina mashariki na magharibi ni kwa mtu msafiri ambaye yupo safarini katindikiwa na kibla aoni. Kwa hiyo ataka kuswali afanyeje? Ajalie kwamba kuliani na kushotoni ndio kuna nini, sawa. Aina. Akasema Ibn Qutayba, wa man iltabasat alayhi alqibla, hukumu ya mashariki na magharibi ni yule aliyotindikiwa na kibla akielewi. Falam yadri kaifa salla, akawa amefikiwa na wakati hajui aswali namna gani, sawa. Liannahu idha fa'ala dhalika muwalliyan jihata shatriha, atakapofanya hivi kwamba kujalia baina mashariki na magharibi akiwa analengesha kule upande uliopo Kaaba, sawa. Wa in lam yakun hidhaaha, hata kama kuwa amelenga Kaaba, ule upande tu unamtosha.
Umeelewana vizuri? Kwa hiyo atakaye kuja na hoja ya kwamba mabaina al-mashriq wal maghrib qibla, ajue kwanza hadithi ni dhaifu. Jambo la pili, wanawazuoni wametaja hadithi hiyo wakaiwekea maana. Kilichokusudiwa hapo kwanza ni wasafiri, na kama ni watu ambao wametulizana, basi hiyo ni watu wa mashariki, Iraki na Hijaz, na wala sio sehemu nyingine. Naeleka vizuri? Haina masala hapo hivi.
Sasa sisi kigezo itakuwa ni nini?
Kibla kwanza kabisa ni kuangalia upande ambao ni kwa mji ambaye mtu anaishi, upande wa Maka upo wapi kwa upande wake. Sawa? Akijua Maka ipo upande fulani, basi atajalia upande uliopo Maka ndio kutakuwa kibla yake. Sawa? Unaweza ukatumia kigezo cha baina mashariki na magharibi ukiwa wewe uwanda wako unafanana na maeneo ya Maka. Ama mtu ambaye uwanda wake haufanani na maeneo ya Maka anaweza akajalia mashariki na magharibi kibla, ikawa Maka ipo huko anaelekea wapi? Sisi tumeelewana vizuri? Kwa nini? Kwa sababu wengi wa Tanzania kibla yao ni upande gani? Kaskazini. Sio? Ukiwepo Madina, uwanda wa Madina, kibla yao ni kusini. Umeona sasa? Ikiwa upo katika uwanda wa Madina ukajalia baina mashariki na magharibi kibla, yawezekana kibla ukakionyesha mgongo hapo na swali kuelekea wapi? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapa kwa watu kama hawa kigezo chao wawepo katika uwanda ule wa nini? Uwanda wa Kaaba. Je, kwa watu wa upande huu tuliopo, Kaaba kwa upande wao yuko eneo gani? Kaaba kwa upande wetu ipo kaskazini. Tumeelewana vizuri? Hapa sasa jalia kaskazini kwetu ndio kibla. Sawa? Na watu wa uwanda wa Madina wanajalia kusini yao ndio kibla. Umeelewa vizuri? Na halafu mwisho yote hapa gogoro letu sio kutafuta kibla ili tujue kibla. Gogoro letu kwamba msikiti umepinda kidogo. Inadhalisha kwamba wale wanaosema kwamba umepinda kidogo, wao wana yakini huu sawa wanaotaka wao ndio moja kwa moja mpaka Kaaba. Kwa kigezo gani? Geography. Na geography hii inamuelekeza kwamba hapo kinyosha moja kwa moja mpaka Kaaba. Thumma ikiwa inshallah sisi tumekalifishwa ainul Kaaba au jihat al-Kaaba, ni matumaini ya maneno. Tulizana baba maneno. Anasema al-Imam al-Baghawi ambaye amenukuliwa maneno yake katika kitabu Sharh Sunna na maneno kama hapo katika kitabu Tahdhib. Anasema al-Imam al-Baghawi, amma idha bana, ama itakapobainika annahu kana munharifan, kwamba yeye amepondoka katika Kaaba, yumnatan, yupo kuliani kidogo mwa Kaaba wakati wa kusali, au yusratan, au yupo kushotoni kidogo, waljihatu wahidatun, hali ya kuwa upande ni huo huo mmoja, fala iada alayhi biittifaq, hakuna kurejea swala kwa makubaliano na wanazuoni. Haya hapo wazi zaidi eh? Haina. Basi mlango tuufunge hapo.
Bado tatizo hilo ninalomia, naomba nitumie ruhusa ili itatoke kule nyumbani.
Naam.
Sasa ikiwa imamu kagoma kurejea kibla cha mwanzo ili awe sawa na maamuma wake, jamaa zetu zitakuwa vipi?
Inabidi maamumu afuatane na imamu.
Pia yeye alisema maamuma akimfuata imamu msikiti tutaharibu msikiti. Maamuma akae hivyo hivyo, imamu ndio ataelekea usahihi.
Hapa sasa tatizo hapa ni matamanio ya nafsi. Huu msikiti unaharibika vipi kwa maamuma kumfuata imamu?
Yaani kama tuna baya hatutaka kumwelekeza.
Muda wa kuwa kibla ipo hivi, basi tusifate jengo la msikiti, tufate upande wa kibla kama ulivyo. Sasa kwa hali kama hii maamuma ana haki ya kumfuata imamu. Halafu ametumia kigezo gani kusema kwamba mimi tu nikipatia nyinyi mtawabeba? Ana kigezo gani? Juila al-imamu litamma bihi fil khata, yani kwamba imamu amejaliwa atimize, maana yake ni kwamba maamuma kusudieni kukosea, imamu wenu mtabeba swala zenu, ndo maana yake. Hii ni tanakula katika sheria.
Yaani sasa nimeelewa vipi?
Kwa vile hiyo fatwa imepelekeza hapo kwa mwelekeo mdogo tu kukosekana, hamna tatizo. Nataka niombe yeye imamu ndo arudi katika mwelekeo wa mwanzo msikiti.
Ndio umesema hataki. Sasa kama hataki maamuma amfuate imamu, hataki pia, bora tumtoe imamu afai. Umeshafahamu vizuri? Imamu tumfuate yeye hataki, imamu atufate sisi hataki, basi bora siwe imamu. Tumeelewana vizuri? Tutosheke na haya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.